Siku nyingine tena kwenye kipindi chetu cha sanaa yetu, na leo tutazungumzia tukio zima la UNIAWARDS ambayo lilifanyika juzi JNICC, ukumbi mkubwa wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Na leo nipo moja ya washindi wa UNIAWARDS, so atajitambulisha anaitwa nani, alishiriki kwenye kipengele gani, hivyo. Karibu.
Asante mtangazaji wa Unyama TV. Kwa jina naitwa Leo Thomas Lyimo, ni rais wa serikali ya wanachuo, Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Lakini katika mashindano ya UNIAWARDS nimeshiriki kama mwigizaji bora wa kiume. Nashukuru.
Na ameshinda hiyo tuzo.
Na nimeshinda kwa mwaka 2022, mimi ndio bingwa kwa wanaume ndani ya vyuo vyote Tanzania bara na visiwani.
Mtu anatuangalia sasa hivi, UNIAWARDS ni nini?
UNIAWARDS ni tuzo ambazo zinatolewa kwa wanavyuo, vyuo vya kati na vyuo vikuu katika kategori mbalimbali, kama ni mchoraji, vinavyohusiana na sanaa. Kwa hiyo zile tuzo ambazo wanatoa UNIAWARDS Company Limited au Unimedia, basi hizo zinaitwa UNIAWARDS.
Na ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Mimi ni mara ya kwanza kwa mwaka huu, ni mara ya kwanza nimeshiriki, lakini kazi hizi tulirejesha mwaka jana. Nafikiri ndani ya mchakato kama ndani ya miezi 7 mpaka 8 mpaka nimekuja kutangazwa bingwa, maana mchakato ulikuwa ni mkubwa sana.
Na mara ya kwanza kabisa unasikia UNIAWARDS, taarifa ulizipata wapi?
Ya taarifa hizi mimi nilizipata kwenye mtandao, maana baada ya UNIAWARDS kuandaa vipeperushi vyao walirusha kwenye social media. Mimi baada ya kusoma pale nikasoma vigezo, basi nikajisajili nikaweza kushiriki na hatimaye nimekuwa mshindi.
Safari nzima ilianzaje na mpaka kuibuka kuwa mshindi kwenye azimisho kubwa kabisa walivyomaliza?
Labda urudie swali lako kwa maana ya shooting, kazi ya video au kwenye zoezi zima la ushiriki wa hii tuzo.
Safari nzima ya kuanza mpaka kujisuggest mwenyewe, kujipendekeza kushiriki na mpaka kuwa mshindi kutangazwa, ilikuwaje hapa katikati? Na yes.
Nashukuru. Kwanza mchakato ulianza kwanza kwa kuandaa video. Tuliandaa video kwa kupitia director wangu anaitwa Director Agustino Damiano ambaye sasa hivi ni mhitimu wa chuo taasisi hii kwa mwaka huu 2022. Kwa baada ya kuandaa ile video ikawa imeshakuwa packed, lakini baadaye nikaja nikaituma. Maana baada ya Unimedia kutuomba tuweze kutuma kazi zetu, tulizituma, hatimaye zikafanywa mchakato, tukapigiwa kura, hatimaye nikaibuka kuwa mshindi.
Unaweza ukatuambia ni movie gani ambayo ilikuingiza kwenye kipengele cha mwigizaji bora wa kiume?
Inaitwa Chintu Kumwenzo. Chintu Kumwenzo, liamba liamfipa liamba liampololo, wengine wanasema liamba liansekete. Hiyo ndio ilinipa tuzo. Nafikiri ukiingia kwenye social media ukaandika Leo Thomas Lyimo YouTube au Instagram Leo Thomas _TZ, basi utaipata pale hiyo filamu.
Na toka ushinde mpaka sasa hivi unaona kuna mabadiliko yoyote?
Ya mabadiliko yapo, si unaona hata jinsi ambavyo nina shine, yani ni furaha, unaona hata sura imekunjika sana. Nafikiri ungekuja juzi labda nisingekuwa na tabasamu hili. Tabasamu limeongezeka, hii furaha kwa ajili ya tuzo hii ambayo nimekwenda kuipata.
Kama chuo cha TASUBA mlishiriki watu wangapi na tuzo zilipatikana kwa watu wangapi?
Naam. TASUBA tulishiriki, tulikuwa na washiriki 20. Katika washiriki 20 tumekuja na tuzo 4. Na tuzo 4 ambazo tumekuja nazo TASUBA, tuzo 16 zimeenda kwenye vyuo vingine.
Na kabla ya kutangazwa kuwa mshindi uliona kabisa kama utakuja kuwa mshindi wewe au ulikuwa na mashaka?
Unajua ndugu mtangazaji, unapoingia kwenye mashindano hakuna mtu yote ambaye anatarajia kushindwa. Unapoingia kwenye mashindano kila mtu anatamani awe wa kwanza. Kwa hiyo nafikiri niweza pia kuomba marafiki zangu waweze kunipigia kura kwa wingi, na walikuwa wananihakikishia kabisa wanafanya kazi hiyo, na niliamini kabisa nitakuwa mshindi. Basi namshukuru Mungu, hiyo tuzo imekuja kwangu, inshallah namshukuru Mungu.
Na labda kulikuwa na watu labda wanakukatisha tamaa kama hutoshinda au?
Watu hivyo hawakosekani kwa sababu mnapokuwa kwenye ushindani, maana tulikuwa kwenye kategori yangu tuliingia watu watano. Baada ya mchujo mkubwa tuliingia katika tano bora, na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo nafikiri ule utani mnakuwa ni wale wenyewe kwa wenyewe. Wewe uniwezi, nitakupiga tu asubuhi mapema na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nafikiri kukatisha tamaa sio watu ambao washiriki, ni wale ambao mko kwenye kinyang'anyiro. Lakini yale yanakuwa ni matani kwamba mimi nitakushinda, wewe fanya hivi, usijipromote na nini, vitu kama hivyo. Lakini kwa watu wengine ambao wako ni washiriki walikuwa wanatutia moyo.
Chuo kama chuo kilitoa support gani kwenu nyinyi kabla na baada ya kushinda?
Chuo kwanza namshukuru mkuu wa chuo Dr. Herbert Makoe, kikweli ameweza kutusupport kutoka mwanzo mpaka mwisho, ushauri wakati tunakwenda kuanza kwenye award, kwenye kushiriki hizi tuzo za UNIAWARDS, lakini pia aliweza kutupatia usafiri. Tulikuwa tumejaza karibu gari tatu pale, lakini gari moja aliweza kutupatia, gari nyingine zimetolewa na UNIAWARDS kama kutupromote, ukifahamu, ukitambua kwamba hiki ndio chuo cha sanaa pase, maana kuna vitivo vingi hapa, kuna utamaduni, kuna ngoma, kuna watu wa video, kuna watu wa picha, wachoraji, watu wa ufinyanzi. Basi ni chuo ambao kina sanaa kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri walitupromote kama sisi tukawa tumekwenda. Kwa hiyo nafikiri chuo kili take part kubwa sana katika hii kwa support vijana.
Na umeniambia wewe ni rais wa chuo cha sanaa serikali ya UWATASUBA, si ndio?
No.
Yes, una mipango gani sasa kwa mwakani washindi wawe wengi?
Kwanza kabisa kuingia mimi kwenye mashindano kuna kitu ambacho pia nimejifunza, na zile changamoto ambazo nimekumbana nazo lazima niweze kuzirekebisha ili sasa wanaokwenda kwenye tuzo waweze kufanikisha. Kwa hiyo nafikiri labda naweza nikataja changamoto chache tu ambazo nimekumbana nazo ili sasa hao wanaokuja waweze kufahamu. Kwanza moja, hapa ukitambua chuo chetu ni chuo cha kati. Vijana wengi hawana boom. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ya mtandao. Wanachuo wengi hapa walikuwa wanashindwa kuingia kwenye mtandao kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Nafikiri hata washiriki wengine walishindwa kupigiwa kura kutokana na kwamba MB unakuta wakati fulani hawana. Kwa hiyo kimsingi mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya nikiwakuta watu 6 7 na waomba, najaribu kuwaunganisha kupitia simu yangu wifi, wananipigia kura na songa mbele. Kwa hiyo nitaendelea kuwashauri vijana mwakani wakati utakapokuwa umefika, hata kama nitakuwa nimeachia madaraka, tutaendelea kuwashauri waweze kushirikiana, washirikiane ili tuzo 16 ni nyingi zimeenda nje, na hiki chuo chetu karibu tuzo zote, tuzo ambazo hatukupeleka washiriki ni kama tuzo 6. Kwa hiyo at least kila tuzo inatakiwa zije walau hata nusu. Kama zilikuwa tuzo 20 basi walau hata nusu, 10 mpaka 12 itakuwa tuje nazo TASUBA, maana ndio chuo pekee cha sanaa na utamaduni Tanzania. Naam.
Na wewe umejiandaje sasa kwa mwakani?
Mwakani sasa nimeshajipanga, najua nina madirector wangu, kuna kazi ambazo tayari tumeshaanza kuzifanya nyingine, lakini hapa mbele kuna Unitalent pia nafikiria kuweza kuingia kule, kuweza kuonyesha vipaji vingine kemkem. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, inshallah tuombe Mungu niwe na afya, tutaenda kuonyesha vitu vingine zaidi.
Neno lako la mwisho sasa kwa wanafunzi wenzako wa TASUBA.
Kwanza kabisa ni washukuru, maana toka nimepata hii tuzo sijapata nafasi ya kuweza kuwashukuru live kama hivi. Nafikiri kupitia kipindi hiki wanafuatilia na mimi wataona, na washukuru wote kwa namna ambavyo wameweza kunipatia support toka mwanzo mpaka mwisho. Na niseme tu hii tuzo ambayo nimeipata rais wenu, hii ni tuzo yetu wote, maana kama sio ninyi ushauri wa hapa na pale nisingeweza kupata tuzo hii. Nawashukuru sana. Wakati mwingine tuendelee kupeana support, hata kama sio mimi, washiriki wengine, ili tuweze kupata tuzo nyingine zaidi.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mambo vipi? Tumemaliza na nilikuwa na rais wa wanachuo wa TASUBA. Mimi naitwa Lecho Wisdom. Mpaka wakati mwingine.